Mtazamaji, licha ya kwamba moto tu umetokea na madhara mengine, lakini pia kuna baadhi ya watu ambapo inasadikika walikuwa wanajifanya kama ni waokoaji na wakaweza kuiba mali za wakazi wa hapa. Nyumba jirani zimeweza kuibiwa. Hichi ni moja ya chumba ambacho kimeibiwa au mkazi wa hapa ameweza kuibiwa baadhi ya vitu vyake. Tunaye tuzungumze naye tusikie mawili matatu. Brother, mambo vipi?
Safi, habari bwana.
Uko vizuri, pole sana.
Asante sana bwana.
By the way, wameiba nini na nini hapa kwako?
Hapa kwangu wamechukua kuna redio kubwa sana, alafu kuna TV ambayo imeondoka hapo ya plati, alafu kulikuwa kuna pesa kidogo kwenye kabati kama unavyoona amerusha nguo zote, wamesearch, kuna feni. Kwa hiyo kingamuzi yenyewe walikuwa wameshafanikiwa kutoka, lakini imewashinda na spika kama mnavyoziona hivi.
Shilingi ngapi pesa zimechukuliwa?
Fedha ni kiasi, sio kiasi kubwa sana, kama 300,000 tu.
300,000. Ya, na wewe muda huo ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kazini.
Kazini.
Yeah.
Okay, na ulipataje taarifa kwamba huku nyumbani kuna moto au kuna vitu vingine vinaendelea?
Kwanza mke wangu alianza kunipigia, tukawa tumeshindwa kuelewana, nikapata message. Baadaye kidogo kuna dogo akanipigia, akanieleza kwamba nyumbani kuna matatizo makubwa sana, inabidi urudi haraka sana. Wakati natoka niko kwenye gari na ndugu zangu wengine akanipigia, ikabidi niwahi, kuna kuja hapa nimeshindwa jinsi ya kuingia, ikabidi tufukuze fukuze, tukakaa pembeni. Katika kukaa pembeni tukajaribu kuangalia kwamba tunaingiaje pale ndani.
Hapa kuna vyumba vingi sana, yani kuna wapangaji wengi. Sasa nyinyi binafsi labda, yani ilikuwaje, wapangaji walikuwa wametoka au ndio ile walikuwa wanakimbia?
Ya, katika hofu ya kutaka, wanajua tena, wanajua nyumba inaweza ikaungua nini, wao katika kujihami wakabidi wakimbie. Katika kukimbia wakaacha milango wazi, lakini mke wangu pia alifanikiwa kujaribu kufunga mlango na mlango ukavunjwa vile vile. Hata ukiangalia hapo kwa kitasa kimepinda kidogo.
Na jeshi la polisi vipi, lilifika mkatoa taarifa?
Bado kwa sababu ndo tumeingia saa hizi. Nadhani hata kila kitu unakiona kipo chini, kwa hiyo tumeshindwa jinsi ya kwenda kutoa nani ile statement nani polisi. Kwa hiyo tunajaribu kufikiria kwamba kesho tuamke vipi, au kama saa hizi kuna uwezekano twende posti ile kubwa kule.
Sawa, kwa taarifa za awali mjejua kwamba ni vijana labda wa maeneo haya au ni watu wa aina gani?
Bado hatujajua. Bado hatujajua kwa kweli.
Kwa sababu wakati moto unaanza, sisi tulikuwa tunaona tu moshi. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia watoto, hatukuwa hata na mawazo kusema labda tunani, ila mimi nilichokifanya tu nikaingia ndani, nikachukua funguo, nikafunga, nikambeba mwanangu, nikatoka nje.
Na ukuweza hata kushuhudia mtu yote akiwa anatoka na kitu?
Kwa sababu wamevunja kwa, ina maana kwa jirani yetu hapo wamevunja geti ndo wakaingia kwa huku, ina maana hawajapita kwenye mlango wa mbele. Wamepita mlango wa nyuma kwa majirani. Kwa hiyo ina maana hata kama wale maskari kule walikuwa wanaona tu kwa kule, ila kwa ndani wao ndo walikuwa wanaiba. Umeelewa? Kwa sababu walipitia kwa nyuma.
Hii ni moja ya nyumba ambayo na yenyewe imepata maafa. Wakati moto ukiendelea nje, baadhi ya watu waliweza kuvunja mlango wa nyuma na kuingia ndani na kuiba kupita chumba mpaka chumba. Baadhi ya milango ilikuwa imefungwa, lakini wakavunja na kuweza kuiba. Watu hao wanasadikika walikuwa wanajifanya kama waokoaji, lakini ndio hivyo hivyo walikuwa wanaweza wanaiba vitu na kuondoka navyo. Tumezungumza na baadhi ya watu au wakazi hapa, mmoja wao kaelezea vizuri sana kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Endelea kuwa karibu na sisi kupitia Ayo TV kwenye YouTube channel yako ya Millard Ayo, lakini pia kaa na sisi kwenye Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo.